Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tusome neno takatifu latoka katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 8. Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 8. Maandiko inasema ya kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia ya kwamba tumkaribie Mungu naye atatukaribia. Bwana apewe sifa. Tumkaribie Mungu, tusikae mbali na Mungu, maana tunapokaa mbali na Mungu naye pia atakaa mbali nasi. Bwana apewe sifa. Maandiko imesema ya kwamba tumkaribie naye atatukaribia. Bwana apewe sifa. Inaendelea kutuambia ya kwamba itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Bwana apewe sifa. Wapendwa katika Kristo, sisi ni wenye dhambi. Maandiko inasema ya kwamba tuweze kuitakasa mikono yetu sisi wenye dhambi, maana tumefanya dhambi nyingi sana kupitia mikononi mwetu. Tumeua kupitia mikononi mwetu. Tumefanya dhambi nyingi sana kupitia mikononi mwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Inaendelea kusema na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba tuisafishe mioyo yetu sisi wenye nia mbili, tuache nia mbili, tuwe watu wa nia moja, maana Mungu anapenda mtu wa nia moja. Bwana Yesu apewe sifa. Tumkaribie Mungu, tuitakase mikono yetu na tuisafishe mioyo yetu na tuwe watu wa nia moja. Bwana Yesu apewe sifa. Subscribe, like, comment and share and be blessed. Amen.